So ndo tumetoka home, that is Dala, Homa Bay, and we are back with amazing and incredible deals of all time. So now, leo kama unatafuta gari na budget yako iko between 270,000 Kenyan shillings to around 870. Stay around, watch this video to the end. Now number one, tuko na Toyota Corolla Axio KCJ number plate. These are 2009 model. Inakuja na 1.5 liter. Guys, imagine hii inakuja na 1500 cc engine capacity. Alafu hii gari ni automatic. Angalia hizo chrome alloy rims zinakaa fiti sana and they are very sporty with new tires. Everything is in perfect condition with a budget of 850, right? Come for this car. Let me show the interior, guys. This is how the interior looks like. Four power window control system at the door panel. You can see the interior is looking perfect, very clean, no dent on the seats, no cracked dashboards. Infotainment system ndio hiyo iko hapo in place and hii gari iko sawa kabisa. Imagine Axio ya 1500 cc inakuwaga very rare kwa soko. So kama uko hapo na unatafuta Toyota Axio or rather Corolla Axio, please come for this car, right? With a budget of only 850. Your gear knob, everything iko hapo hivyo. So kama unatafuta Toyota Corolla Axio, you can come for this car with only 850. Gari ni accident free, engine iko sawa kabisa, gearbox iko sawa, bushes, everything is in great condition. So anybody who is in need of Toyota Corolla Axio ya 1500 cc, please give me a call, come and check out that unit. Now if you want to see the photos, nenda pale B Auto Space, tutazieka pale. Next one, a very rare breed indeed, Toyota Corolla Fielder KBJ number plate. These are 2003 model, silver in color. Hii pia inakuja na 1500 cc. Guys, leo nawaletea deals na tena ni deals poa kabisa. And you know what, guys, our prices are like bei ya kutupa. Imagine venye hii gari ni safi hivi, haina dent yoyote kwa body, engine iko sawa na tena ni engine ya cc kidogo ya 1500 cc. Kila kitu iko sawa kwa hii gari. Imagine with a budget of only 595,000 you can get yourself this beautiful Toyota Corolla Fielder. Now Fielder siku hizi kama umeobserve vizuri, Fielder siku hizi zinakuwa na bei sana. And in fact they keep on increasing their value. Look at the interior. Very clean. Imagine hii ni buy and drive. Angalia viti ziko sawa kabisa, semi leather, zimefanyiwa upholstery and then dashboard hakuna crack yoyote. Infotainment system ndio hiyo uko nayo hapo hivyo ya Android, imagine. So with a budget of 595,000, please come for this unit. Imagine hii haitakaa kwa soko. So ukikaa hapo hivyo eti after 2 weeks or 3 weeks or even 1 month ndo upige simu, ama kama unataka tu kuitisha picha ndo baadaye uikujie after 2 months, please utapata kama ishaenda. Watu wangu wa kuona tu picha, nenda pale B Auto Space, tutakuwekea picha ya hii gari. But of course there is even no need of sending the photos. If you look at the car, it is in great condition. Hii ni buy and drive, first come first serve. So hii ukikaa usubiri kiasi utapata kama ishaenda. 595. Ni wapi utapata Fielder ya 500? Hakuna isipokuwa hapa B Auto Space. Kuja na hiyo bei uende na gari. Now next, kuna gari ingine by the way, hii nayo iko in a very good condition and of course with good price. Now this is Toyota L Touring KBC number plate. These are 2001 model, silver in color, inakuja na 1.5 liter, yani 5A, 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Unajua hii gari inatumiaga engine ya Premio Corona, Carina, DX, G Touring and all that. So hii inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Angalia venye hiyo gari ni safi. Imagine with a budget of only 385, na mimi ukikuja nitakutolea hiyo 5000. Ukikuja na hiyo 385 tutakutolea hiyo 5000 ya mafuta. But pia tukiongea vizuri, maybe we can do more discount. But let me just show you the interior so that you can agree with me that this car is super clean with a good price. Angalia venye interior ni safi, viti iko very very comfortable. But these are cars that you can use even for long distance. Tuseme kama uko Nairobi, unataka kwenda Dala, Kisumu, unataka kwenda Pacho, Homa Bay, unataka kwenda Suba, unataka kwenda Kakamega, Kirinyaga, wapi, Popote tu you can use this car. A very very good car. Gear knob ndo hiyo, chonjo sana. Your handbrake ndo hii. Infotainment systems ndio hiyo. Alafu AC vents ndo hizo. Your AC controls, everything. Dashboard area hakuna crack yoyote. Airbag still not deployed. Your storage facility or rather compartment ndo hiyo. Kila kitu kwa gari iko chonjo kabisa. Hizi ni gari zingine zenye hazikufagi kwa barabara. They are very durable, well maintained and of course very reliable cars. So kama uko hapo na unatafuta Toyota L Touring, give me a call. I'll be able to give you this one with only 385. Yeah, I think that is a good price for these cars. Now guys, there's something that I observed. Unajua Nairobi, to find someone who have got free time in Nairobi is very difficult. But guys, hata kama uko na free time in Nairobi, think about this. Unakuja kutafuta gari ya 300,000 na ikuwe Toyota Fielder ya 2007, jameni. Is it really possible? Like, umechukua tu muda wako, hata kama uko na free time, umechukua tu muda wako unakuja kwa uwanja na unaniambia, "Ben, mimi nataka Toyota Fielder ya 2007 and above na budget yangu ni 300,000." Please, eh? Anyway, I don't know how to describe that. But then I encountered such a person. But anyway, let's proceed. So next tuko na Toyota DX 102 KAK number plate. Hii pia inakuja na 1500 cc engine capacity, alafu ni automatic guys, eh. So if you are in need of this one, hizi ndo magari zenye unaweza pata na 300,000 by the way. Though this one is going below 300,000. Hii kama uko na 270, kuja uchukue hii gari uende nayo. Hii gari iko na tukazi kidogo kidogo hapa na pale, but they are not major work. Like body iko sawa, you can see the exterior is looking perfectly clean. And then what you'll need to do, let me just show you at the interior. I want to show you what you'll do if you buy this car. But with 270, wale wa kutafuta DX ya 270, they are very rare to be found. But leo nawapatia moja, and then I'll also let you know what you are going to do if you buy this car. Now interior needs some work. You can see viti, unafaa uende utengeneze hizi viti, like uende tu ufanye upgrade ya viti ama upholstery, uende utengeneze vizuri because hizi seat cover they need to be get rid of. And another thing, no, I don't think if this car has got any other work that needs to be done because rangi iko sawa and then engine iko sawa, gearbox iko sawa, the car is in good condition. You only need to work on the interior and you are good to go. Kuja na 270, mi nitakupatia hii gari uende ufanye hizo 1 2 3, gari ikuwe sawa. Hii ni gari ya 400 huko ama gari ya 380. Kama unataka kuona picha yake, nenda pale B Auto Space Facebook page, utaona picha. Kuna gari ingine hapa ya hatari sana guys, eh. This is called Toyota Premio 240. Kuna kuwaga na ile 260 na 240 na Premio nyoka. Now, these are 2006 model. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, ni 1800 cc. Gari ni sawa kabisa, you can see the body does not need any work. No dent. Pia inakuja na chrome alloy rims over there, you can see. Hizo tires bado ziko sawa kabisa. You don't need to replace them, bado ziko sawa, they can last for a period of 1 year and above. Aya, so acha tuingie kwa interior. Kwa interior viti bado ziko sawa. Ziko na seat cover, of course ni leather, and then infotainment system iko hapo kwa dashboard, ni ile Android. And then kwa dashboard yenyewe hakuna crack yoyote, iko sawa kabisa. This is a 5 seater car, a very good car for family and of course for even personal use. So kama uko na budget ya 790, please come for this unit. Kama uko na 790, kuja uchukue hii gari uende utumie. If you want to come with a deposit, because I know some people are planning to come with a deposit and then the rest walipe pole pole. Kuja na deposit ya 450,000 and then the rest will be financed. Alafu guys, hizi magari mzee hakuna hire purchase. Let no one cheat you that kuja na pesa fulani and then utakuwa unalipa kidogo kidogo. Hiyo kulipa kidogo kidogo hutaki kuambiwa mpaka ufike field ndo utaambiwa kwamba you'll be financed by a microfinance or a sacco. I always tell you guys before ukuje field, huwa nawaambianga hizi magari mzee, number one, bank haziwezi finance.
Is either microfinance ama sacco. Number 2, hakuna kulipa mdogo mdogo ile ya hire purchase. Hire purchase kama unataka, pia tuko na magari kama hizo, lakini hire purchase does not apply on locally used. It only applies on foreign used. Of course pia tuko na magari zenye ni foreign used. Kama unazitaka, just give us a call. We'll be able to source one on your behalf. But for locally used, you can be financed either microfinance or sacco. But if you want bank finance, hiyo tunaendaga kwa foreign used. Na hata hapo kwa foreign used lazima ikue 7 years and below. Gari yenye imepita hiyo miaka, we cannot organize for bank finance. For instance, ukienda Coop watakufinance kwa sasa, watakufinance gari ya 28, 2019, sorry, 2019 year of make. So kwa hii Premio kama unaitaka, please give me a call. Ukuje uone hii gari and then uamue kama unaichukua uchukue. Gari iko sawa kabisa. Kama unataka kuona photos, nenda pale B Auto Space Facebook page, photos ziko pale. Next, tuko na gari ingine inaitwa Toyota Funcargo. Another rare breed that no one is willing to sell. Okay, they're not that rare. Forget about Bosco, security iko tight. Now, these cars are not that rare. They are very common. But then, because of their reliability, they are very reliable cars. No one is willing to sell them. Number one, they are very spacious. So even though they are 5-seater, but their carrying capacity sometimes can increase because of the spacious nature of this car. Hii gari inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Guys, the one that I'm showing you is very clean. Hii gari haina dent yote kwa body. Of course it has been repainted, but professionally. Haina dent yote kwa body, haina filler, it has got nothing to do with any indication of accident. Look at the interior, guys. Wale ambao wamekuwa wakitafuta magari za Wahindi, hii ndio sasa gari ya Muhindi. Gari ni safi kabisa, very spacious, be it legroom, be it headroom. Hii gari ni very spacious. And then huko nyuma angalia, they have enough headroom and of course enough legroom. So kama unaitaka, please give me a call. With only 550,000. Nitakutolea ya mafuta, we kuja, nitakutolea ya mafuta. With a budget of 550, you are good to go on this unit. Let me show the interior. There we go. Looking very clean, well maintained, and you can see everything is in perfect position. Gari imepigwa rangi, lakini let me tell you, hii imepigwa rangi vizuri. And then haina dent yoyote, haina, like, gari ni accident free. So guys, if you are in need of it, give me a call. 550, you are good to go. If you want to come with a deposit, because this one can be financed. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 300,000. Hiyo ingine tutakufinance. Next, tuko na Toyota J95, Toyota Land Cruiser J95. Hizi ni old models, guys, eh? These cars are stronger than the LC300 that you are seeing today, or rather even J250. These cars are very strong as compared to the current, or rather the recent Toyota Land Cruisers. Angalia hiyo gari J95. Gari iko chonjo kabisa. Hii gari kitambo ilikuwa inatoka na 1.1 million, but as we speak today, please, we only need 1.08. So gari imeshuka na 20,000. Kama uko hapo na umekuwa ukitafuta J95, Toyota Land Cruiser J95 ya diesel, ndio hii sasa. Gari iko chonjo kabisa. By the way, tunaingia kwa already tuko kwa campaign period. So badala ya kwenda na ile gari yako ambayo pia si strong vile kwa campaign, kuja uchukue hii gari. Hii ukibeba nayo watu wako ambao wanakusupport wakati unaenda kwa campaign nini nini, you can use this car and you'll not regret. This is a very strong car, a very durable car. Gari yenye haiwezi break ovyo ovyo. Kuja uichukue with only 1,080,000. Sawa? So gari ndio hiyo. Kama uko interested, give me a call. If you want to see the photos for this car, of course tutaika pale B Auto Space Facebook page. You can go there, check them out, and then you let us know which car is of your interest.
If you want to come with a deposit, sorry guys, hapa ni cash. So we don't allow financing on this one. You only need to come with cash money and then you are good to go. Alafu hii ni 7 seater guys, eh? A very ideal car for family as well, especially for those who are going for long distances. Tuseme watu wangu wa Turkana, watu wangu wa Mandera, Wajir, kutoka Mombasa hivyo uende mpaka huko Wajir, you can use this vehicle for such kind of journeys. Now, recently I realized that watu wa northern part of Kenya wanatumia hizi gari kama matatu. Hata niliona inaitwaje? The hardtop J95, no, J79. Niliona watu wakitumia hizo gari kama matatu by the way. I salute you, right? Anyway, let's proceed. Hapa hivi tuko na Mitsubishi Pajero. Inakaa fiti sana. Gari ni accident free, imefanyiwa proper bodywork, iko chonjo kabisa. Imagine with a budget of 650 you can get yourself this Mitsubishi Pajero. So watu wangu wa off-roaders, or rather off-roading, kama unaendaga pale off-road, unaenda kwa hizo mamlima nini, I can recommend this one. So kama uko na budget ya 650, you can come and grab this one for yourself. Probably this one is an XGK kwa sababu hiyo number plate KDE, kama ni gari yenye imeimportiwa recently, hiyo ni gari ya 2014, 2015 hapo hivyo. But this one must be an XGK. But then duty ishalipwa, kila kitu ishafanywa, so wewe ukikuja ni kulipa hiyo 650 and you're good to go. Unajua hizi ma XGK many a times unapata maybe duty haijalipwa nini nini, but wakati unainunua you have to consider the cost of paying for the duty and all that. But many a times gari ikishaingia kwa mkono wa raia, many a times unapata ishalipiwa duty tayari. Not unless kama ni gari ya watu special, kama watu wenye wako na disability ambao waliingia na hiyo gari ikiwa duty free. So wakati anakufanyia transfer, that is when you'll need to do the calculation of taxes based on the current retail price ya hiyo gari. Si ni sawa? Hii ni all wheel drive by the way. Hii ni all wheel drive Mitsubishi Pajero, iko chonjo kabisa. Watu wa off-road, gari yenyu ndio hii. Kama uko interested, give me a call. 650,000. If you want to see the photos guys, nenda pale B Auto Space Facebook page, just follow that page, you'll be able to see the photos every time we upload them. Now the reason why I always refer you there is because tunaekaga pia magari za auction pale, and then number two, tunaekaga high end or rather high value cars like the famous LX 570, LX 600, J250, hizo tunaekaga pale. So kama uko interested, give us a call on that unit. Now, I think this is the last unit that we are showing you today. Is a Mazda Demio KDG number plate 2016, no, 2015 model. Hii inakuja na 1.5 liter diesel engine. Angalia hiyo gari, accident free, gari iko chonjo kabisa, bei yake imedrop. Kitambo ilikuwa inatoka 880, but as we speak we have slashed down 20,000. So kama uko na 860, you can come for this unit and you'll be able to enjoy your car. Now, if you want to come with a deposit, because this one can be financed by a sacco or microfinance. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 500,000, ekelea 500,000 and then the rest tutakutafutia financing option, utafinansiwa na wewe utaenda na gari nyumbani. So wakati umefinansiwa, you don't go with the logbook. The logbook normally goes with the financier, because ukishamaliza kulipa hiyo loan, watafanya what we call discharge. Watatoa interest yako kwa hiyo gari yako and then wewe utabaki na gari yako. So after that ndo utakuwa na ile logbook yenye inasoma jina yako peke yako, kwa sababu saa hii sasa watafanya what we call joint transfer. So ile wakati wanajiondoa, ni wewe sasa ndo utabaki kwa hiyo logbook. So up to this juncture, allow me say thanks guys for always supporting B Auto Space. I've seen quite a number of people wanacheza na pia M-Pesa. Allow me say thanks guys. Ukisupport, of course, that is when we have strength to move forward. So kwa wale ambao wanacheza na M-Pesa, especially watu wangu wenye wako abroad, thanks a lot. And also for those who are buying through B Auto Space, of course, we also want to say thanks For the support that you are giving to us, because you are giving us that spirit of a luta continua. We have to keep on doing what we are doing on daily basis because of your support. And also for those who are always watching, allow me say thanks for your support. For those who are also sharing our videos to various people, also thank you so much. And also those who are giving us referrals. We always get referrals from various sources. So thanks a lot, guys, and see you when you come for.